Mtazamaji wetu mubashara kabisa na Kasumulu TV. Leo tuko kwenye viwanja ambavyo viko hapa boda Kasumulu, viwanja vya TRA wilaya ya Kyela boda Kasumulu. Tuko na mheshimiwa diwani atueleze kuna nini, maana unauona uwanja huu umependeza, una rangi ya bendera yetu ya Tanzania.
Ndugu mtazamaji wa Kasumulu TV, leo tuko live hapa mbashara kupitia chaneli yako pendwa ya Kasumulu TV, na hapa tuko moja kwa moja kwenye viwanja vya TRA ambapo leo kutakuwa na mwenge hapa na utalala hapa, na moja kwa moja tunaenda kwa mheshimiwa diwani wa kata hii ya hapa hapa kata ya Njisi, ambapo tutafika hapa tuweze kudiscuss mawili matatu, programu yake ni ipi. Moja kwa moja usitoke hapo katika runinga yako, twende kwa mheshimiwa diwani. Mheshimiwa diwani, habari za leo?
Nashukuru sana. Kwa jina naitwa Omar Rashid Mwinjuma, ndiye diwani wa kata ya Njisi Kasumulu Boda, na hapa tupo viwanja vya TRA.
Na
Kumewaka moto, moto wa Mwenge wa Uhuru. Karibu.
Na nimeona hapa kwamba wafanyabiashara hapa wameweza kufaika sana kupitia huu mradi wa mwenge ambapo unakuja kulala hapa. Naona pamechangamka, si kawaida. Na naangalia hii boda, kumbe boda namna hii ni boda ambayo iko vizuri sana, na hii zote ni jitihada ambazo inasemekana kwamba umeweza kuwapambania wananchi wako pia. Na hili nalo unazizungumziaje?
Kwanza kabisa mimi nishukuru sana serikali ya wilaya inayoongozwa na mama yetu kipenzi kabisa mkuu wetu wa wilaya kwa ushirikiano mzuri anaotoa kwenye serikali yake pamoja na mkurugenzi, kamati ya ulinzi na usalama kuhakikisha hapa Njisi tunapata mwenge ambao leo kama ulivyosema umeona watu mbalimbali wakiwa na bashasha kila mmoja kuhakikisha mwenge wao wa uhuru wanausherehekea. Kwa hiyo niseme tu pongezi nyingi nazitoa kwa mkuu wa wilaya, kamati ya ulinzi na usalama, mkurugenzi, watu wote hao kwa pamoja wakiwepo na waheshimiwa madiwani wenzangu kuhakikisha mwenge huu unafanikisha kwa malengo makubwa.
Malengo makubwa. Na katika uongozi wako huu mwenge umeshawahi kuja kulala boda ni mara ngapi?
Kwa mafanikio makubwa sana, kwa mafanikio makubwa sana.
Na
Ulilala 2017. Mimi nimeingia hapa 2015. 2017 kukawa na mwenge hapa. Mwenge ule kila mtu ni shahidi, mwananchi wa hapa kila mmoja ni shahidi. Aliona mwenge ule jinsi ulivyopokelewa na wananchi wa kata ya Njisi na kata jirani mpaka nchi jirani. Kwa hiyo leo ni hivyo hivyo mheshimiwa, kitu kinachofanyika kwenye kata ya Njisi kinakuwa ni kitu ambacho kikubwa, kwa sababu wananchi wa maeneo haya pamoja na kata jirani wamekuwa na ushirikiano mkubwa kuhakikisha haya mambo ya serikali hayalali. Kwa hiyo mimi nasema hayalali na wananchi wameufurahia sana kama ulivyosema mtangazaji.
hayalali. Na pia wananchi wananufaika vipi na mwenge kulala mahali hapa, wananufaika vipi na hili?
Kwanza sherehe za mwenge tumeanza jana, ilikuwa tarehe 27.
Na
Tumeanza na nyie mmeona hapa kulikuwa na ngoma, kulikuwa na miziki, umenelewa? Ehe, lakini kuanza jana, leo jana ile wamekesha hapa. Leo nimewapitia kila vibanda kwenda kuwauliza, jamani, vipi amani ya hapa? Kila mwana kibanda anashukuru na anasema tumeupiga mwingi mheshimiwa diwani, tumepata hapa pesa nyingi, tunashukuru sana kwa huu mwenge. Na wanasema kabisa, wanasema tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kabisa kuwa nchi yake inakuwa na nini? Na usalama. Kwa hiyo wamenihakikishia hata leo tunavyolala hapa patakuwa na usalama mkubwa sana. Kwa hiyo wanafurahia biashara inayoendelea, na kwa mawazo yao wanasema huu mwenge hapa Njisi huo unakuja kila mwaka, kitu ambacho wao ni mawazo yao, huwezi ukakataa.
Ya, katika pitapita nimeweza kupita, nimekutana na waraia wengine wametoka Malawi. Manake pia hata hii swala hili la mwenge kulala hapa kumbe inaimarisha pia na ujirani mwema. Nimeona wafanyabiashara wengine kutoka Malawi na wengine kutoka boda, kutoka katika taifa la Tanzania na wilaya yetu. Ni wananchi wengi sana wameweza kujitokeza kwa ajili ya mapokezi haya. Lakini je, yule mtu ambaye yuko mbali anayetufuatilia katika runinga yetu hategemei nini hapa?
Kwanza nikwambie tu nchi yetu sisi imeundwa kiamani sana. Na nchi nyingi zinajaribu kuangalia kuwa hii Tanzania inaongozwa vipi.
Lakini hii amani ni pamoja na huu mwenge wa uhuru. Huu ni mwenge wa uhuru ambao ulitutoa huko umekuja kutuleta mpaka hapa. Kwa hiyo hao wenzetu wa Malawi wanajaribu kuangalia na wanajaribu kutuuliza maneno, huu mwenge ni nini? Wanakuwa na tafsiri nyingi, lakini sisi tunajua kabisa mwenge wa uhuru unakuja kutuunganisha, kutuweka pamoja. Umesikia? Kututolea zile mambo ya udini, mambo ya ukabila, na mambo mengine mengi, kutuunganisha pamoja. Kwa hiyo wenzetu wa Malawi wanataka kuja kuangalia huu uhuru ambao wanasema mwenge wa uhuru ni nini. Kwa hiyo wanataka kujua, na ndio maana unaona ni wengi, na utaona hata leo ikifika labda usiku watakuwa wengi sana wa Malawi kuja kushuhudia kitu gani hapa. Lakini kingine tu ni kwamba hii amani imefanya tuwe na nchi jirani ambazo zinafurahia hii nini amani yetu. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, amani yetu ndio inayopelekea hawa wa Malawi kujaa. Bila amani hawawezi kuja kujaa hapa.
Na labda Mheshimiwa Diwani, kauli mbiu yetu ya kupokea mwenge, kauli mbiu yetu inasemaje?
Kauli mbiu ukiangalia sana, kauli mbiu inasema kata mti, panda mti.
Kata mti panda mti.
Panda mti. Unaona?
Safi sana.
Kwa sababu mti ni uhai wa maisha yetu. Kwa hiyo leo tunasema panda mti, kata mti.
Ndugu mtazamaji, na unapoona kule tayari ni mbashara, watoto wanafurahia namna ya kuweza kupokea huu mwenge. Unaona kabla mwenge hujafika watoto wameshaamsha, ni kitimtimu na kivumbi. Hakikisha unazidi kufuatilia matukio haya. Hii ni moja kwa moja kupitia chaneli yako ya Kasumulu TV. Tuko mubashara live bila chenga. Usitoke katika runinga yako, endelea kusubscribe tu ili uwe wa kwanza kupata matukio haya. Tuko katika viwanja hivi vya TRA hapa na kuweza kuangalia hamasa, mambo ni moto moto, mambo ni ng'ari ng'ari. Twende tupige story na wafanyabiashara wawili watatu, tuangalie ya kwamba wananufaika vipi na huu mwenge hapa, maana ni